Lini?
The Guy ni tarehe 27 Ijumaa hii hapa.
Ijumaa hii hapa tunakiwasha Zegai.
Yes. Yes.
Alafu tukitoka kukiwasha Zegai tunakiwasha tarehe 5.
Kwa sababu ni opposite. Yani Little Theater ni hapa.
Ogopa show zinafanyikia maeneo ya kwenda posta.
Yes.
Na pia mashabiki kutoka labda mikoani huko kuja kushuhudia issue kubwa kama ya Cheka Tu.
Yeah.
Tumeshazoea kwenye viukumbi vidogo vidogo vile vya private vile, lakini nenda kwenye uwanja mkubwa wa Leaders. Una mwitikio gani mashabiki ambao wanatoka nje ya mikoa?
Mwitikio ni mkubwa. Kama dabi hii hapa iliyofanyika hapa ilikuwa sio show.
Yes.
Ilikuwa ni mpira.
Na wamejaa.
Na ni wachekeshaji tu tumekuja kucheza na nini, watu wako hivi.
Yeah.
Hiyo Leaders ni hatari. Cha muhimu kuambia watu ni tarehe 27 tunaanzia pale Little Theater.
Yeah. Yes.
Ngoja niwaambie kitu. Comedy industry imevuka mipaka hatari sana.
Yeah.
Ogopa sana, show zinafanyika na zinafanyika kwa standard ya hali ya juu. Production ya tarehe 27.
Yeah.
Narudia kuambia Watanzania, production ya tarehe 27 Watanzania watasema kweli hapa kuna comedy inafanyika ya tofauti.
Yeah.
Alafu tarehe 5 mwezi wa 10 Watanzania watasema sasa mbona mmetufungulia milango?
No. Ni matusi, ni matusi. Nakuaga matusi. Na wewe
Na mastaa kutoka nje ya nchi watakuwepo?
Ni wewe mjibie kwa hiyo mara moja ndugu msemaji. Swala la mpaka show imekuwa inafanyika uwanjani. So maana yake obvious lazima utegemee kuona mastaa kutoka nje ya nchi. Kama waliweza kuwaleta mastaa kutoka nje ya nchi wakiwa pale Mlimani City, maana yake ni kwamba kufanyika pale na kuwepo pale ni swala ambalo linawezekana. So cha msingi ni watu kuja kwenye hizi show mbili, kwa sababu hawa sio, ndio maana unaona tunazungumza, sio competitor. The Guy ni stage play show, Cheka Tu ni stand up comedy show. So ni vitu viwili tofauti. So cha msingi ni Watanzania sasa hivi kununua tiketi za tarehe 27 Little Theater pale Jumaa hii, na kununua tiketi kwa wingi za kujaza pale Readers Club. Ni hayo tu ndugu mwandishi wa habari.
Na pia wewe umekuwa ni mchekeshaji ambao unalipwa pesa ndefu.
Yes.
Kwenye Cheka Tu utaenda kuperform kama sikosei, na ushasema kama sio milioni 10 hauwezi kwenda kuperform. Kwa ipo vipi hiyo?
Comedy imekuwa mpaka inaweza kulipia uwanja na kufanya show uwanjani, maana yake ni kwamba ina hela hiyo ya kunilipa mimi. So binafsi wakiniita Joh Master bwana, tunakuhitaji uwepo kwenye show yetu, ndio hela sasa ndugu yangu. Kwa hiyo ni lazima watoe, hawana option. Kwa hiyo lazima watoe hiyo hela. Na ni lazima.
Endorsement yako ya Tigo, mtandao wa Tigo, naona hela ndefu ulifuta sana. Ilikuwa kiasi gani cha pesa ambacho alikuwa approach mpaka ukafanya nao kazi?
Kiukweli mpaka unaona ninafanya matangazo kama tu show moja ya dakika 10 naweza kufanya kwa milioni 10. Jiulize nalipwa shilingi ngapi endorsement ya mwaka mzima ya Tigo na SportPesa. Maana yake ni kwamba ni hela nyingi. Unajua mimi pia sio mtu ambaye naonekana sana, ukiniona, ukikutana mimi unaweza kukutana sehemu tofauti tofauti. Ni mtu wa kujichimbia na kujificha. So maana yake ni kwamba huwezi kuona maisha yangu na investment ambazo nazifanya kwenye vitu ninavyovifanya. So binafsi nimelipwa hela nyingi, nalipwa hela nyingi, na ndio comedian mwenye thamani zaidi East Africa na Tanzania.
Kumbushe, unamiliki gari ya thamani hela gani?
Na miliki, si niwekeje hii swala. Na miliki biashara zenye thamani ya hela nyingi kuliko gari. Kwa sababu gari nikiinvest labda nikanunua sasa hivi Prado au nikanunua labda Range, naweza nikatoka hapo nikagongwa. Lakini nimewekeza kwenye biashara ambayo inaweza ikanifanya ninunue hayo magari hata 10 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kutaja figa. Crown kila mtu anajua ni kiasi gani, ni shilingi ngapi, umeelewa? Lakini biashara yangu obvious ukiiona, kwa mfano The Guy, ukiona labda biashara ambazo kuziexpose, wewe mwenyewe unaweza kusema huyu jamaa ana value na anatakiwa kulipwa kiasi gani na ana mafanikio kiasi gani.
Na nyumba yako ina thamani ya kiasi gani?
Sijajijengea nyumba yangu, nimemjengea mama yangu. Sasa tukianza kutaja masuala ya figa, nikikwambia bilioni sasa hivi unaweza ukaniamini? Aha, sasa wewe kuniamini. Kwa hiyo tuishi humo humo kwamba bilioni.